BMG pamoja daima. Ni shangwe na nderemo zikiashiria mapokezi ya mbunge wa vitendo Doto Mashaka Biteko ambaye ni mbunge wa jimbo la Bukombe mkoani Geita kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hapa anawasili katika kijiji cha Kazibizyo, kata ya Ng'anzo, kuzungumza na wananchi, kubwa zaidi likiwa ni kuwahamasisha kuendelea kushiriki katika miradi na shughuli mbalimbali za maendeleo.
CCM oye!
Mbunge Biteko ambaye pia ni naibu waziri wa madini anatumia mkutano huu kuunga mkono wananchi kwenye miradi ya maendeleo kwa kuwachangia tofali 1000 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Ng'anzo, mifuko 100 ya saruji kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya Kazibizyo pamoja na shule ya sekondari Ng'anzo.
Na kadiri mnavyoendelea tutaendelea kusaidiana. Hayo ndiyo maendeleo tunayotaka, si ndio jamani? Waacheni wengine wabaki na maneno, sisi tufanye kazi, tulete maendeleo kwa ajili ya watoto wetu. Hawa watoto hatutakuja kuambia tulikuwa tunapiga siasa, wanataka waone matokeo.
Aidha, Biteko kupitia hadhara hii anakemea vitendo vya uhalifu ikiwemo wizi wa mifugo na anawasihi wananchi kutoa ushirikiano pindi waonapo viashiria vya aina hiyo ili wahusika wachukuliwe hatua za kisheria.
Ninafahamu kuna watu walikuwa wanateka watoto, wanateka ng'ombe za watu, wanaomba fedha. Tuliwakamata na wengi wamepelekwa mahakamani. Nimeambiwa wizi huo umeanza tena. Nataka niwahakikishieni, ninatoka hapa na kwenda kuzungumza na mkuu wa polisi wa wilaya. Tutaanzisha tena operation. Tukiona inatushinda tutaita operation ya taifa itakuja hapa. Hata ile ya mwanzo mimi ndo niliiomba kwa IGP, tukafanya operation, wale wote waliokuwa wanafanya hao, wengine tuliwakamatia Katoro na wengine tukawakamatia Nzega kwa sababu wanatumia simu. Niwaombe tuwape ushirikiano polisi.
Juhudi za mbunge Biteko ni kuona jimbo la Bukombe linapiga hatua kimaendeleo, na sasa mkakati mwingine ni kupambana na adha ya miundombinu ya barabara, wakati changamoto nyingine za kielimu, afya, maji na umeme zikiendelea kushughulikiwa.
Mwaka huu wa fedha kijiji hiki kinapitiwa na mtandao wa barabara. Tunatengeneza barabara ya kutoka barabara kuu kupita hapa senta inakwenda mpaka kule tulikorekebisha daraja huko juzi. Kwa hiyo nafikiri ni maendeleo ya tofauti kwa mwaka huu wa fedha, na bado tutakuwa na utengenezaji wa barabara ya kutoka Kerezia inakuja hapa, lakini tumelenga kwamba iende kule mnakojenga sekondari ambako ni Ng'anzo.
Miaka mitatu sasa ya mbunge Biteko katika jimbo la Bukombe inaacha kumbukumbu njema kimaendeleo.
Amekuja kutuunga mkono tutengeneze barabara. Amekuja kutuunga mkono tujenge zahanati. Zahanati inatuhusu sisi. Siku tukiugua kipindupindu tunatakiwa tukatibie kwenye zahanati tuliyojenga sisi. Lakini mheshimiwa mbunge amekuja kutuunga. Lakini siku tukikataa, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni kwa kunisikiliza. Tumuunge mbunge wetu mkono. Yako mambo ametuletea. Asanteni sana.
Tukamwambia tusaidie ile nyumba moja ya mwalimu tumalizie, maana wananchi wameshafikia hapo kwenye upauaji. Mbunge wetu bila hiana kabisa akatuambia mnahitaji kiasi gani? Tukamwambia tunahitaji 900,000. Akasema basi mimi nawapa milioni 1. Jamani, tumpongezeni mbunge. Milioni ile akatupatia, tukaileta hapa Kazibizyo, tukaweka milango nyumba ya mwalimu, madirisha, rangi pamoja na sakafu. Makofi tena jamani. Basi baada ya hapo, sasa hivi tangu shule yetu hapa ianze mwaka 2001 hatuna choo cha walimu pendwa, kwa sababu wewe bahati nzuri kitaaluma ni mwalimu mwenzetu, unajua kisaikolojia mtu akibanwa haja anavyoathirika kiakili. Basi tumefanya jitihada mbunge wetu, tuna tofali 1000 pale tumeshakamilisha. Sehemu nyingine iliyobaki, mpendwa mbunge, tuokoe tena kama ulivyotuokoa kwenye nyumba moja ya mwalimu. Naomba kuwasilisha, tuko chini ya miguu yako. Makofi jamani. Asante sana.
Na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Bukombe kwa kazi nzuri ambayo kwa kweli Wananchi wake wenzake amewaunga mkono kwa kazi nzuri na juhudi wanazozifanya.
Kutoka kijiji cha Kazibizyo, kata ya Ng'anzo, jimboni Bukombe, mimi ni George Binagi, BMG Online TV.